Uliangalia show ya Coke Studio Jumamosi iliyopita Clouds TV saa 12 jioni? Basi kama ukuangalia umepitwa na mambo mengi sana, na kama bado hujaangalia ile show hata mara moja, basi umepitwa na mambo mengi zaidi. This time Coke Studio msimu huu mpya wamekuja na vitu tofauti sana. Kauli mbiu ya sasa hivi inaitwa Discover, kugundua. Unagundua vitu vingi sana, na ndio maana unaona kwamba kuna baadhi ya wasanii wanakaa pamoja, wanazungumza, msanii wa nchi hii na wa nchi hii wanazungumza kuhusiana na tamaduni zao, lifestyle na mambo mengine, wanafahamiana zaidi, na kupitia hapo mtazamaji wa Coke Studio anafahamu mambo mengi zaidi. Katika episode iliyopita Patoranking pamoja na Alikiba walikuwa wako pamoja. Patoranking na Alikiba ni pair katika msimu huu wa sasa hivi wa Coke Studio. Na hiyo episode iliyopita ni kwamba kwanza walianza kwa kufanya cover ya moja moja, ambapo Patoranking alifanya cover ya Chekecha yake Alikiba. Nilipenda sana jinsi ambavyo Patoranking alivyobadilika katika hii, kwa sababu Chekecha tunafahamu ni wimbo ambao ni wa dance kidogo, lakini yeye alibadilisha na ile band ya Coke Studio ikaibadilisha. Kuna sehemu alikuwa anapiga verse zake akawa anaimba kwa style kama ya reggae hivi, ilipendeza sana, lakini ile test ya Chekecha ikabaki pale pale. Nilipenda sana, alibadilisha vizuri sana, na hata pia Alikiba alimsifia na walijoin pamoja kucheza. Halafu Alikiba akawa amefanya cover wimbo wake Patoranking My Woman, na yenyewe akawa amekamua vizuri sana, na Patoranking alisema kwamba anafurahi kuona kwamba Alikiba ameown, ameufanya wimbo kuwa wake na akafanya vizuri zaidi, yani ameutendea haki na amefurahia hiyo version ya Alikiba. Lakini kitu ambacho mimi kilinipagawisha zaidi ni original song. So sasa hivi ni kwamba wasanii wawili wanakutana, wanafanya cover ya kila mmoja, alafu kuna wengine wanafanya throwback track, wanafanya wimbo wa zamani kidogo. Halafu kuna ile big break ambapo msanii mchanga anakutana na wasanii wakubwa wanafanya wimbo, wanaofanyia remix wimbo ambao wimbo wa msanii huyo, na kuna ile original song ambayo inakuwa mwishoni. Sasa original song ambayo Alikiba na Patoranking wameifanya, I say ni bonge moja la track. Yani Patoranking pamoja na Alikiba wanaweza kawa wametengeneza so far, kwa sababu show inaendelea, so far wanaweza kuwa wameshatengeneza wimbo namba 1 kwa maana ya original song. Wimbo unaitwa Katika na ni wimbo ambao umetengenezwa na producer wa Nigeria anaitwa Masterkraft. Na kama unafahamu process nzima ya kutengeneza wimbo, wanakwenda kwa producer na anawachezea beat mbalimbali. So Masterkraft hakucheza beat nyingi sana, na pale pale Alikiba akawa amependa na akaanza kushuka melody. Akawa anashuka melody, then Patoranking naye akamfuata, akaona hii yenyewe hii, wakapeana muda wakaenda kuandika na wakatengeneza wimbo ambao unaitwa Katika. Nadhani verse ya Alikiba inadhihirisha ni kwamba jamaa ana uwezo mkubwa sana vocally. Ameimba kwa Kiingereza kitamu sana na kwa sauti nzuri sana. Ni wimbo fulani hivi wa mapenzi, lakini ambao anamwambia mchumba wake waweze kucheza na kukatika, wine your waist na vitu kama hivyo. Bonge moja la ngoma. Kama bado hujaitazama ngoma hiyo ambayo ni original song, mwishoni mwishoni mwa video hii inayoongea upande wa kushoto nitakuwekea hiyo link. Hebu click, nenda katika channel ya Coke Studio. Nimekurahisishia hapo, click tu hiyo sehemu ya video upande wa kushoto, itakupeleka moja kwa moja katika hiyo video kuona hiyo collabo ambayo ni original song kati ya Alikiba pamoja na Patoranking. Naamini kwamba huu wimbo ukifanywa kuwa wa radio version, kwa maana ya ukafanywa kwa ajili ya radio, naamini huu wimbo utakuwa ni mkubwa sana kwa Afrika. Bonge moja la collabo kati ya Nigeria pamoja na Tanzania. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo unayakosa kwa kiasi kikubwa sana wewe ambaye kila siku za Jumamosi kuanzia saa 12 jioni Clouds TV show hii ya Coke Studio inaruka. Na sasa hivi kitu ambacho nimekipenda zaidi kwa wale ambao hawaelewi Kiingereza ni kwamba show nzima imewekewa voice over ya Kiswahili. Yani unaifuata vizuri sana, hawaandiki tena maneno chini, yani zile subtitles. Sasa hivi kila sauti ya Kiingereza imetafsiriwa kwa Kiswahili, kwa hiyo unakuwa unawafuata vizuri sana. Yani ni kama vile movie zile za wanazofanya TBC za Kichina, alafu kuna watu wanafanya voice za Kiswahili, ama vile vile naona wanafanya pia Star Times zile movie za Kihindi, kuna Waswahili wanaweka lugha ya Kiswahili, inakuwa inapendeza sana kwa yule ambaye hafuatilii Ama hajui Kiingereza. Kwa hiyo mimi kwa kweli katika hii wiki Jumamosi iliyopita nadhani wimbo ambao niliufurahia zaidi ni original track ya Patoranking pamoja na Alikiba Katika. Bonyeza video hiyo upande wa kushoto uweze pia kuenjoy. Subscribe kwenye channel hii ya SNS ili uweze kupata mambo mengi zaidi.